Yes, bado tuko hapa msikilizaji na mtazamaji, tukizungumza hasa kuhusiana na changamoto ambazo wanazipitia bodaboda kwenye majukumu yao. Niko hapa na brother ambaye pia ni moja ya bodaboda ambao wako hapa katika vijiwe ambao vinapatikana hapa katika sanamu la Mwalimu Nyerere ama taasisi ya elimu ya watu wazima kwa mkoa wetu wa Tabora. Brother, kwema?
Kwema, habari kaka.
Salama. Vipi, ningependa kufahamu zaidi kuhusiana na changamoto ambazo nyinyi kama bodaboda mnazipitia pindi mnapotekeleza majukumu yenu.
Bana, changamoto tunazopitia ni nyingi sana, ambazo ni moja changamoto kwanza, ukimchukua huyu abiria kama unaenda zetu hizi baba zetu hizi mbaya mbaya hizi kama za Mwinyi, zina changamoto ni kubwa. Kwanza unakutana na tope za kutosha, abiria anang'ania asishuke kwenye usafiri. Usafiri wenyewe unakuta umezama kwa ndani ya tope, ukimdondosha abiria hakulipi, inakuwa ni changamoto mojawapo.
Kwamba kwa maana hiyo kama imezama pikipiki, chombo imezama kwenye tope, ni nini hasa ambacho huwa mnakifanya ili kuweza labda kuepuka na kutokulipwa na wasafiri?
Hapo tunachofanya hapo cha msingi ni kumwambia bana, kwenye tope mimi nitapofika kwenye tope na inabidi nisimame. Nimwambia huku mimi siwezi nikafika kule, kwa sababu nikikudondosha hutanilipa vizuri. Afadhali ukanyage kwa miguu ufikie nyumbani kwako ili tuepushe lawama zingine.
Unamshusha.
Namshusha.
Mbali na hiyo changamoto, kuna nyingine?
Hapana,
Kuna swala la watu kuingia kwenye boda, swala la uchawi. Na nakwambia labda unaendesha pikipiki, labda kama ni usiku unaweza ukaona kitu fulani mbele kama mazingara fulani ambayo yanakuwepo. Hii ishawahi kukutokea?
mimi haijawahi kutokea na sijawahi kuendesha usiku.
Hujawahi kuendesha usiku, lakini kuna mtu ambaye labda ashawahi kukuambia hicho kitu?
Hapana.
Hayupo. Tuje kwenye swala la mikataba. Pikipiki yako unayotumia ni ya mkataba ama sio ya mkataba?
Hiyo pikipiki yangu nilimaliza mkataba.
Wewe kwa kweli ilikuwaje
Bana, wakati nilipoenda kuandika mkataba, kwanza nilimfuata bosi wa kwanza, akanipa mkataba. Nikausoma nikamaliza. Nilipomaliza kusoma nikakubali masharti yake, akanipa ndani ya miezi 13. Yule bosi wangu wa kwanza alikuwa anatamana vyote. Moja, alikuwa anatamana pesa, afu mbili alikuwa anatamana na pikipiki yake. Nimeendesha ndani ya miezi 4, bosi akanipigia simu, bwana naomba uje nyumbani. Mimi nikabidi niende nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake akaniambiaje, paki pikipiki hapa kesho nina dharura. Mimi sikugoma, nikabidi nipaki pikipiki pale nyumbani kwake. Akaniambiaje, nitakupigia simu nitaporudi. Na mimi nilisubiria simu mpaka alivyonipigia simu, hajapiga simu, hatimaye mimi ndo nikampigia simu ili kwenda kufuata ule usafiri wangu ili nieleze na mkataba. Hatimaye ya mwisho ananiambiaje, bwana pikipiki mimi nimeshachukua, tafuta bosi mwingine. Na mimi nikasema asante Mungu kwa sababu umeniacha ni mwili ni mzima.
Kwamba pikipiki amechukua? Kwa sasa hapo kwako wewe ilikuwa vipi? Kumbuke ule ulikuwa ni mkataba alafu umeutumikia kwa muda fulani, lakini yeye ameamua kusitisha mkataba bila sababu wewe kujua ilikuwa ni nini. Hukuchukua na hatua nyingine zaidi?
Asikuchukua hatua nyingine zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu pale nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwamba
Abaki na mali yake, nibaki na maisha yangu.
unachoamini ni kwamba matajiri wengi wanafanya labda mnapozinguana ama kunapotokea tofauti kati yao, kuna lazima kuwe na shida ambayo inajitokeza, labda anaweza kufanyia kitu kibaya.
Ndio hivyo, kwa sababu mabosi asimia, nilikuwa na bosi ambaye anaitwa ni Chazi. Chazi alikuwa ni mtu mkorofi sana, hapendi pikipiki yake aione imebeba mzigo. Na mkataba mimi unatakiwa unaponipa mkataba umeshanikabidhi kila kitu, nifanye nibebe kitu ili hesabu yako ingie. Ila bwana, nashukuru Mungu nilivyoirudisha ile pikipiki, nikapata hiyo jioni nikapata bosi mwingine. Yule bosi mwingine nikapata msemo wa bwana mkubwa alivyokuwa anaongea, nikapata bosi nimuelewa. Akaniandikia pikipiki ndani ya miezi 12. Ile pikipiki nikaanza kuendesha. Ilipofikia stage ya masika mwezi kama wa kwanza, hesabu ikanigomea, ikawa hesabu napata hela kula. Nikamfuata bosi nikamueleza, bosi, ndani ya wiki nilikuwa naleta shilingi 70,000, naomba unipunguzie niwe naleta shilingi 40,000. Na bosi akanielewa.
40,000 kwa mwezi, kwa wiki.
Kwa wiki.
Okay, kwenye kuelewana hapo, pengine labda unajua kuna ile tunaelewana kwa sababu mimi na kufahamu, au kwa sababu wewe ni mtu unajuana na mtu fulani. Labda kwako wewe huyo bosi ambaye ulimpata ilikuwa ni kwamba mnafahamiana ama kulikuwa na mtu ambaye alikulink ama alikuconnect kwake?
Hapana, yule bosi mimi nilimfuata kwa sababu nilikuwa napajua nyumbani kwake.
Okay.
Nilivyomfuata nikabidi tukae chini ya meza mbele ya mke wake, nikamweleza mama, naombeni na baba, naombeni mnisaidie kwa sababu nilikuwa naleta shilingi 70,000 kwa wiki, naomba nilete shilingi 40,000 kwa wiki ili angalau nipunguzie dhuruba ya mwezi huu kwa sababu hali sasa hivi ni ngumu.
Kuna swala zima la hawa wanaoingia mikataba, unakuta matajiri wanyang'anya. Tatizo linakuwa wapi? Kwa bodaboda wenyewe ama mtu ambaye amekabidhiwa chombo ama matajiri wenyewe ndo wanakuwa na shida hizo, kwamba wanakuwa na tofauti kama ambazo wewe umezisema kwamba tajiri anakuwa labda anatamani vitu vyote, anatamani pesa, lakini anatamani chombo chake. Kwa hawa ambao wanafanya hivi vitu, changamoto inakuwa kwa anayekabidhiwa ama mmiliki,
Hususan ni mmiliki wa pikipiki. Yule bosi ndio anakuwa ndio ni shida.
kunakuwa na hizo tamaa.
Anakuwa na hizo tamaa. Sasa hizo tamaa ndio zinasababisha sisi muda mwingine hata kama unaweza kumpa mtu akaenda kufungua gamba, inafikia stage ukiona bosi anakuzingua sana, unaamua tu kufungua hata gamba angalau kauze upate nusu hasara ili urudishe pikipiki.
Bodaboda ni watu ambao hawafati sheria barabarani. Ukisikia mtu anazungumza hivyo, unaweza ukamjibu nini?
Kwanza yatakuwa kwanza moja hapo, ukiwa bodaboda utakuwa ufuate sheria za barabarani zote. Angalau kidogo inaweza ikasaidia kwa ajali zinazopatikana ndogo ndogo.
Nyinyi imekuwa ni sehemu umesema lazima mfate sheria barabarani, lakini moja kati ya watu ambao wanazungumzwa kwamba ni watu ambao hawatekelezi sheria barabarani ni bodaboda. Tumekuwa tukishuhudia hata kama bodaboda akipata ajali sehemu, kosa lilikuwa kwa watu, kwa mtu ambaye ni mtu mwingine, lakini inaonekana kama bodaboda yeye anakosa. Pengine unafikiri ni nini hasa ambacho kinapelekea kuwe na hii hali?
Hapana, sio kusema eti bodaboda anakuwa anakosa, hapana. Kuna ajali zingine huwa zinasababishwa hata watembea miguu au waendesha basikeli. Hata wenye magari wanaweza kusababisha ajali ili wewe kupata ajali bodaboda hii julikane bodaboda ndo kapamia gari. Kwa changamoto moja inakuja hivi. Mimi najikuta niko mbele, halafu nyuma yangu kuna gari. Ananipigia honi, mimi nikakati nipo mbele yake alafu nakatisha, inakuwa ni kosa. Atakuwa asubirie mimi nikatishe kwanza kona yangu nakoenda ili mwenye gari apite. Sasa mwenye gari ana force kwa sababu yeye ni gari ni pana, ndio ana force mimi anipamie.
Unashauri nini sasa watu ambao wanafanya hivyo?
Hapo inatakiwa tuwe watu ni wema ambao kila mtu afuate sheria inavyotakiwa.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, ila nitaka kuzungumzia changamoto moja ya kuhusu barabarani. Sisi barabarani bodaboda watu tulio wengi tunafuata sheria, ila kuna wachache ndio wanavunja sheria. Ila changamoto tunazozipata barabarani, unakukuta labda unaenda labda safari, kama unaenda Ipuli, sawa, ukifika pale mataa, sawa, umesimama. Ila kama kuna nilisikia ndugu yangu mmoja anasema kuna mtu labda gari anakuja na kupigia honi upite na ile lifanyeje lipite, kwa wakati wewe unasubiri zile taa zifanyeje ziruhusu. Kwa hiyo inabidi sasa, ili kwa sababu hii gari uipishe, inabidi ukae pembeni, fanyeje ili ipite. Changamoto hiyo ya kwanza. Changamoto ya pili kuhusu abiria, unaweza kuwa umekaa kwenye kituo chako cha kazi ukawa unamsemesha abiria, abiria huyo unayemsemesha hakujibu kwa wakati unapomsemesha, unakuta anakuja kwenda kukujibia mbali au hakujibu kabisa. Kwa hiyo kukuta, kwa sababu ndio inakuwa ni kazi, unabidi kuvumilia. Umeona? Kwa hiyo kuna sababu ziko nyingi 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 nyingi, na hizo ni chache tu.
Kuna swala mtu anakwambia bodaboda sio usafiri salama, kwamba muda wowote lolote inaweza kukukuta ukiwa barabarani, unaweza ukapata ajali. Mtu ukimsikia anazungumza hivyo, kwako wewe kama bodaboda unaweza ukamshauri kitu gani?
Hususan swala, yani kuhusu swala la ajali, ajali iko sehemu popote pale. Popote pale kama Mwenyezi Mungu akupangia ajali unapata ajali. Na kusema bodaboda ndio inasababisha ajali sio kweli. Bodaboda ni chombo ambacho kinampeleka mteja abiria mahali anapotaka kwa usalama na kwa haraka zaidi.
Ila mtu anapokuwa anazungumzia kusema kuwa bodaboda ni chanzo cha ajali, sio kweli.
Sasa wewe kwa bodaboda yako ulionayo ni ya mkataba ama sio ya mkataba?
Mimi yangu ya mkataba.
Mkataba huu uliupata kwa masharti gani?
Mkataba huu niliupata kwa masharti sio magumu sana, ila ni magumu kutokana na hali tulionayo sisi wa vijana tunajitafuta. Mkataba unasema kuwa nitarejesha shilingi 3,600,000 miezi 12. Sasa kutokana na sisi vijana wengi ajira ni chache, unajikuta ile hela ya kununua pikipiki kesh kesh huna dukani. Maana pikipiki inauzwa 2,400,000. Kwa hiyo unapata mtu anakununulia pikipiki kwa 2,400,000 unamuendesha mkataba kwa 3,600,000. Kwa hiyo inabidi ukubali, ila masharti yake anaokupa ndani ya siku 7 usiporejesha ile hela hata shilingi 100, mkataba unafanyaje? Unavunjika. Sasa kutokana na hali ambayo unakuwa nayo hauwezi kupinga, inabidi tu uingie, upambane, Mwenyezi Mungu muombe akusaidie ili uweze kufanikisha malengo yako ambayo umejipangia.
Kuna baadhi ya bodaboda japo sio wote, ikifika usiku pikipiki zile wanazigeuza kuwa pikipiki ambazo zinafanya biashara ambayo ni haramu, kwa maana wanajihusisha kwenye swala zima la wizi. Hawa bodaboda huwa inakuwa vipi? Yaani ni bodaboda halisi ambao kama nyinyi ambao mko labda kwenye vikundi, kwenye vijiwe, ama kuna wale ambao tu wanakuwepo tu kwa sababu amepata pikipiki labda ni usiku, anaamua kufanya dili zake ambazo sio halali?
Nitaka niseme kitu kimoja. Bodaboda usiku, bodaboda wengi walio usiku wanapaki kwenye vituo maalum ambavyo vimewekwa na wanavaa mavazi maalum ambayo yametajwa. Hususa bodaboda usiku lazima avae reflector. Avae reflector, avae elementi, yani anakuwa eneo husika ambalo limewekwa usiku huo. Lakini bodaboda ambaye hana reflector na ukamkuta yuko zagalani barabarani, huyo sio bodaboda, yani sio bodaboda ambaye unaweza mzania ni bodaboda heli. Huyo atakuwa na mambo yake mengine. Ila bodaboda ambaye anafanya kazi usiku lazima avae reflector na namba nyuma na inaandikwa sehemu husika aliyopo pale kwenye kile kituo. Umeona? Kwa hiyo kama abiria anahitaji kupanda usafiri usiku, aangalie bodaboda ambaye amevaa reflector na namba mgongoni na eneo husika limeandikwa kule mgongoni bana, kama anapaki kiota, kama ni oksijeni, basi imeandikwa kule mgongoni.
Kwamba kama mtu hana reflector na ana pikipiki, yule tu msafiri yoyote asiamini kwamba huyu ni bodaboda.
Hatakiwi kapanda usafiri kwa usiku, hatakiwi kupanda. Yaani ni kwa usiku kuanzia, yani tuseme tu kwa usiku sana, kuanzia saa 4, saa 5, saa 6 na kuendelea. Yaani mara 10 anashauriwa sana abiria apande bodaboda ambaye amevaa reflector.
Mimi ni kushukuru kwa mchango wako.
Asante sana.